Awali ya yote naomba nishukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, siku ambayo ni Jumamosi. Tupo hapa kwa ajili ya maandalizi yetu ya fainali ya siku ya kesho, siku ya Jumapili ambayo tarehe 14 tunacheza fainali under 17. Fainali ambayo sisi kama uongozi wa DRFA tuliamua kuanzisha mashindano kwa tija moja kubwa sana kuangalia mpira ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa vijana under 17, na ni mashindano ambayo tumechezesha kwanza wilayani. Kwa wilayani zimepatikana wa mabingwa ambao mabingwa hao tumekuja tukaunda mkoa, kila wilaya imetoka, kila wilaya imekuja timu nne nne. Kwa maana yake jumla kuna timu 20, ndani ya timu 20 shindano limeenda mpaka dakika za mwisho wamepatikana watu ambao wameingia fainali. Timu zote zilizoshiriki kwa kweli walionyesha quality hali ya juu sana, lakini katika ushindani lazima bingwa apatikane, na kesho tunaenda kwenye fainali kutimisha haya mashindano na bingwa atapatikana kesho. Na sisi kama DRFA tupo katika maandalizi ambao haya mashindano tumeanzisha na tumeshaweka zawadi kutoka na mabingwa ambao atapatikana kesho na mshindi wa pili. Sisi DRFA kuna kiasi cha hela tutazitoa kwa bingwa ambao atapatikana kesho na mshindi wa pili. Kuna hela taslimu, kuna jezi, kuna mipira, na hao unajua ni hao ni vijana bado wanakuwa wanataka wacheze muda mrefu. Kwa hiyo tumeletea na mpira, tutawakabidhi pale ili waendelee kucheza mpira kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niombe tu wana Dar es Salaam, wapenzi wa mpira wajitokeze siku ya kesho kuanzia saa 10, mechi itakuwa nzuri na tegemeo letu ni kuona uwanja unajaa na hao vijana kuona kama wanachokifanya ni sahihi katika ndani ya mkoa na waweze kupata hata timu ambazo zipo zinacheza katika ligi kuu, ligi champion. Tunaweza kupata vijana wapo wazuri sana, tukatengeneza under 17 katika hizi timu wajitokeze, na baadhi ya timu kubwa tumeongea nao wameshanihakikishia kesho watatuma wakilishi wao, makocha waje angalia vijana na ambao watabahatika kuchaguliwa kesho, niwatakie kila heri ili wanapoenda huko wafanye vizuri zaidi. Cha msingi angalia nidhamu katika mpira. Sasa hivi mpira ni ajira, mpira ni biashara. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wanapobezi kwenye mpira, maana yake wanatengeneza ajira katika maisha yao. Karibuni sana siku ya kesho, mrudike ndani ya DRFA, ndani ya Dar es Salaam katika fainali ya siku ya kesho.
Habari za saizi ndugu wanahabari. Kwa jina naitwa Ramadhani Sholitanga, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya soka la vijana mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaiteni hapa leo kwa ajili ya kupitia kwenu nyinyi tuweze kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio letu la mchezo wa fainali ya ligi ya vijana ambayo itafanyika kesho katika uwanja wa Bandari. Mashindano haya yalianzia wilayani ambapo katika wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam kila wilaya ilitoa wawakilishi wanne, tukapata timu 20, tukacheza katika ligi ya mkoa na sasa hivi tupo katika hatua ya fainali, na timu zilizofanikiwa kuingia fainali ni timu ya Tambaza Youth Academy pamoja na timu ya Tandika United. Tunapenda kuwafahamisha umma kwamba sisi kama viongozi wa mpira wa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi tumeamua kutilia mkazo katika soka la vijana, kwa maana kwamba huku ndiko ambapo kwenye msingi na ndipo wanapotokea wachezaji wengi ambao baadaye wanakuja kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana na ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa kulingana na jinsi tulivyoziona timu ambazo zimefanikiwa kufika fainali. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme kwamba niwakaribishe sana wananchi, mashabiki waje kuangalia vipaji, waje kuangalia wachezaji chipukizi wanavyopambana. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wanahabari, lakini pia wananchi wote kupitia kwenu tunaomba mtukaribishie. Kuwatambulisha watu ambao niko nao mbele hapa. Kulia kwangu kuna Mwalimu Tambaza ambaye ni mwalimu wa kituo cha Tambaza Youth Football Club, na kushoto kwangu ni Mwalimu Zagalo wa Tandika United. Hawa ndio watakaocheza fainali ya kesho. Kwa hiyo nianze kumkaribisha kwanza Mwalimu Tambaza ili aweze kusema mawili machache, baadaye mwenzake naye atazungumza. Karibu mwalimu.
Asante.
Mimi naitwa Mwenyemadi Tambaza, mwalimu wa timu ya Tambaza Youth Academy ambayo ilishika nafasi ya pili katika wilaya ya Ilala na kwa sasa tunacheza fainali ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwenye kucheza fainali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nashukuru sana chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam kwa kuandaa vizuri michezo hii toka tumeanza mpaka sasa tunafika kwenye fainali. Timu zetu mbili hizi nafikiri zinakutana kwenye mchezo wa fainali, lakini maandalizi ya fainali yamekuwa makubwa kulingana na vile ambavyo walivyoipa hadhi Dar es Salaam. Kwa kweli mechi tutakayocheza fainali ni mechi nzuri na ngumu, kwa sababu Tandika na wafahamu wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri, timu imejengeka vizuri, lakini na sisi pia timu yetu ni nzuri kwa sababu mpaka tumefika hatua hii tumewaandaa vijana vizuri kwa ajili ya kushindana. Malengo makubwa nafikiri ya DRFA ni kuwaonyesha vijana wetu ili vipaji vyao kuweza kuviendeleza katika hali ambayo iliyokuwepo, na sisi tumewaandaa hivyo. Kwa hiyo tunawashauri sana watu waje waangalie vipaji na tunajitahidi kutoa burudani itakayokuwa nzuri yenye kupendeza. Lakini tuwashukuru sana DRFA kwa uwezo wao waliofanya kusimamia na kuendesha mashindano haya na pia kuonyesha mchezo kama walivyotuambia kwa mchezo utakuwa live. Kwa hiyo sisi ni faraja kwetu, tunaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuyafanikisha haya na mengine zaidi.
Kwa jina naitwa Alpha Simon Deoglas maarufu Zagaro, kocha wa Tandika United, mabingwa wa soka wilaya ya Temeke. Kwanza napenda kuwapongeza sana DRFA kwa hatua waliofikia, na hii itakuwa ni mfano kwa Tanzania nzima kwamba mashindano ya vijana yasishie njiani, yafikie tamati, at least hata wazazi waone kwamba kuna kitu kinafanyika. Mimi naamini DRFA walichokifanya utakuwa ni mfano kwa Tanzania nzima kwamba ligi ya vijana sio ya kudharau. Msingi wa mpira unaanzia chini. Tusing'ang'anie juu kuliko kujali chini. Kwa sababu nawashukuru sana vile vile viongozi wangu wote wa DRFA. Mechi inaenda kucheza na pambana Tambaza Youth. Tambaza Youth ni mwalimu wa siku nyingi na muamini, ni mwalimu ambaye amewekeza kwa vijana kwa muda mrefu, na sisi Tandika ni timu ambayo tumewekeza kwa vijana kwa muda mrefu. Kwa hiyo naamini wakazi wa Dar es Salaam waje kwa wingi bandari, waje kuangalia watoto wao nini kinafanyika. Kwa hiyo nachoshukuru sana wakazi wote wa Dar es Salaam wafike kwa wingi siku ya kesho, waje kuangalia nini kinafanyika, nini DRFA wameandaa.